Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Babu Tale.
Yep.
Babu Tale bwana, naye ameweza kuandika neno kuhusiana na tarehe 14, siku ambayo Zuhura Kopa,
Mm.
wanasema watu na familia pia nasema kwamba Zuhura Kopa anaenda kufunga ndoa au kuvishwa pete na Diamond Platnumz, lakini ni kitu cha mapenzi yani kinachoenda kufanyika sasa kati ya ndoa au lakini ni mapenzi ya Diamond na Zuchu.
Yep. Sawa.
Tumetoka kumwona mamake Zuhura au Zuchu Khadija Kopa, kitu ambacho ameweza kukiandika. Yeye anasema tu kwamba Zuhura mwanangu, nimekulea kwenye maadili na najua wewe ni binti mwenye maamuzi sahihi sana. Mimi kama mamako niseme sina budi kukusapoti.
Sawa.
Nimekulea katika maadili, najua ukichagua mwanaume huyu unakuwa. Lakini sasa Zuhura, mbona unasemaga kwamba wewe yani mahusiano serious sijui nilikuwa nao sijui nini, lakini sasa hivi tuweze kukosa wale wa kupita pita na nini na, lakini bado sijapata ambaye yuko serious.
Mm.
Sasa maadili kidogo kidogo,
Si kawaida yani ile unakuwa na mtu huyu, yani sio kama una date unaachana naye.
yani
Yani unaanzisha naye mahusiano lakini sio kwamba humwamini yani.
lakini unakuwa haumuamini sana, yani ni kwamba tu basi
Alafu yeye mwenyewe kwa sababu tu na wewe una hisia, una nini hivyo.
okay,
Alafu mtu anakusumbua, alafu ukiangalia kweli unajaribu kwa naye tu mwisho wa siku unapigana chini
unakuwa una naye malengo eti, lakini wewe hiyo ni hatari sana kama wamelelewa katika maadili kufanya hivyo pia.
ya kuwa lakini pia unajua kuwa na mpenzi tu karibu.
Kwa nini usisubiri mpaka upate yule wa kwa maisha?
Yaani sio kama labda alikuwa anashiriki nao tendo, yani si unajua kuna ile ni mpenzi yani na nini mmeenda mnatoana sehemu, mmeenda kula, mnafanya nini nini hivyo.
Kuwasiliana tu. Okay. Anasema kwamba tarehe 14 inaenda kuwa siku yako kubwa, hakuna mwanamke asiye kuwa na hii ndoto. Anasema Mwenyezi Mungu akusimamie, najua hutoniangusha. Siku hii isiwe tu siku yako kubwa duniani, bali pia ikawe ndo mwanzo wa maisha yako mapya yenye furaha. Mwenyezi Mungu akulinde kiziwanda changu. Amen.
Sawa.
Babu Tale akaja akasemaje? Mama katoa neno na neno likawe neno, hiyo tarehe 14.
Wanatushtua sana. Yaani hawa wana mbinu na neno likawe neno.
Mama katoa neno na neno likawe neno, hiyo tarehe 14.
Kwa hiyo tarehe 14 kashambariki mwanaye. Kwa tarehe 14 tusubiri nini kitajiri, nini kitatokea.
Zuchu akaja akamwambia Babu Tale amin, amin,
Na ikawa hivyo.
na ikawa hivyo.
Sawa sawa.
Inavyoonekana issue ni hatari.
14. Maana kama ingekuwa ni wimbo basi angetoa mapema ili watu waishi nao ile tarehe 14, ambapo kwa sababu tarehe 14 tunafahamu ni siku ambayo tuna show love kwa ndugu na jamaa, kwa wapenzi na marafiki hivyo. 14 ndio tuna show love. Sasa hii issue hii ambayo inaweza kuongelewa sasa hivi tarehe 14 kuna tukio.
Huyu anasema kwamba jamani, tatizo mama hajasema mwezi upi na mwaka upi. Anasema kaka, tunawaza kwamba kaka tunaweza kungoja sahihi, kumbe ni miaka kadhaa mbeleni.
Kwa sababu hajasema 2022.
Watu pia
Wanafikiria sana. Unapata
wanaweza kafika pale wakasema sisi tarehe 14 ya mwezi ujao, kwa sababu hata Valentine maana yake kama ni ya mwaka kesho.
14 haijafika. Tarehe 14 mwaka ujao. Kwa maana yake sio hii ambayo tunaiongelea sisi.
Sio hii tunaiongelea.
Sasa ndio watoto watamwona tu hapo anatafuta makiki, kwa sababu kama issue ya mwakani unaweza kuiongelea mwaka huu, sasa hivi mwanzo wa mwaka huu inakuwa sio poa.
Sema Zuchu, mbona unajibu comment za watu maarufu tu, sisi wengine hatuna maana kwako, au sio? Au kwamba achaga dharau, achaga dharau. Hapa akasema eti mbwa wewe.
Ili amjibu. Hapo unajua kumtukana sasa kama mimi unitukana nimekosea nini? Ili nione tayari amenijibu.
Aka
Afadhali kumbe mtukano ndo mnaongea.
mastaa wanajibugu wakiwa wachanga.
Wakianza kwenye game ni nini ki comment anajibu. Lakini pia ni vizuri pia kwa sababu ukiwa na mazoea sana washikaji hao, ukianza kuwa unajibu asante sana kwa ushauri wako si nini, unasema kumbe hapa anaingilika huyu. Ipo siku ataandika mambo ya ajabu kwamba wanataka wajibiwe, Zuchu si nini, wataandika mambo ya ajabu.
Na watataka kujibiwa.
Kwa sometimes kidogo una mipaka kwamba nini unajibu watu ambao ni watu ambao watu ambao ni wakubwa pia, na unakuwa na mipaka, sio kila mtu anamjibu tu ya hivi na hivi na hivi na vile, sio poa, haipendezi.
Umejua sasa kwamba yani hawa jamaa wanajikutaga sana wasanii, kwa sababu kwamba wewe ikifika tarehe 14 pita pita kwenye mitandao ya wambea utajua ni nani anaenda kupakua. Wewe acha wafanye siri. Wewe acha tuendelee kufanya siri. Tarehe 14 piteni kwenye mitandao ya Wambea, mtajua tu ni nini kinachoendelea.
Nini kienda kutokea? Okay. Mapema sana yani. Hata kabla tukio halijatokea, kuna taarifa za chini chini zinakuwa zinatembea, huwa zinatembea, fulani wa fulani fulani.
Sasa kwamba wewe mbona una dhambi sana, huwezi kumjibu binadamu, huwezi kumuita binadamu mwenzako mbwa kisa ajibu komenti yako. Punguza chuki, tafuta umaarufu na wewe kaka, chuki ni mbaya kwenye maisha yako.
Kweli, unamuita mwenzako mbwa na atakosa jamani. Kwa Zuchu kaiona hiyo. Ameshaitwa mbwa.
Umegasa kwamba insha Allah Mwenyezi Mungu hawazidishie kwenye hitaji lenu jema. Kwa sababu kwamba hapo sasa tutangoja sana. Mwingine anasema kwamba jamani punguzeni makasiriko. Kwa sababu kwamba ni kweli, lakini anasema kwamba anasemaje huyu? Zuchu akaja akajibu akamjibu mama yake kwa kumwambia kwamba amen, asante sana mama yangu na imani sitakuangusha.
Siku hiyo nitapendeza kama hivyo nielekeza. Na nitahakikisha nafanya kile kitu ambacho umenifundisha mama kuhusiana na mambo ya ndoa.
Tampeti mume wangu na kila kitu.
Nitamjali sana. Haya bana Zuchu, Mungu akusaidie. Ombi lako likawe la kweli na ulichowaambia mashabiki zako kikawe ni cha kweli, kwa sababu unajua ukituambia mashabiki hivyo alafu ikashindwa kutokea kile ulichotuambia, tutadharau sana na tutaumia sana. Acha tuishi nalo hivyo. Tarehe 14 sio mbali. Wasema kwamba usiku kuzama jua na kuwa asubuhi huwa kuchelewi. Kwa hiyo mapema tu hapa siku 14 inafika, tutaona.
Kwa sababu kwamba donamia kwako Zuhura nini? Kwa sababu kwamba miandiko inafanana mwandishi na comment. Kwamba miandiko inafanana mwandishi na comment je? Sijui maana gani. Wewe mwingine sasa kwamba Zuchu, baraka za mama zinatosha, wengine tunasubiri tu hiyo tarehe 14. Hongera sana baby.
Okay. Mama kashatoa baraka.
Hatuna haja ya kutoa baraka wote.
Mama kashakubariki na kasha bless. Maanake kinachongoja tu hapo ni event yenyewe iweze kutokea, uweze kuona, tuone pia nini hasa ambacho kinaendelea, kinaenda kutokea siku hiyo. Swala la muda naambiwa.
Wewe sasa kwamba mtamuua Zari jamani akisikia on Valentine. Kwamba ameshaambiwa nini? Mama mkwe mbona haja comment Dangote?
Nani?
Sijui maana yake.
Mama Dangote.
Sijui haja comment Dangote. Ameshaambiwa sasa mama mkwe mbona haja comment Dangote? Sijui maana gani. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa, ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.